Mgeni pia studio hii ni time ya yeye kuweza kujitambulisha kwenu ili mpate nafasi ya kujua ni nani. He might be your neighbor.
Ah.
Yo, naitwa Sabit Boy B2K, a boy from Makambako, kusini mwa Tanzania.
True that, true that, true that. B2K.
Bado umeamua kustick na B2K, hujaamua kutaka kubadilisha?
Yeah, sijataka kubadilisha kwa sababu jina langu lina maana.
Lakini si unajua B2K bado kuna nani? Kuna kundi linaitwa B2K.
M check mic.
Lile ni kundi.
Lakini unaelewa, yani ngoja nikwambie kitu. Ni kama sasa hivi mtu ajiite Westlife, unaelewa eh?
Yeah.
Nitasema ndio lile ni kundi lakini mimi ndo Westlife. Ama mimi ni Yamoto Band. Yaani ni kitu ambacho kinajulikana na kinapewa heshima kubwa sana kwenye muziki.
Lakini tayari nishatengeneza brand kubwa sana. Yaani nishatengeneza brand kubwa kiasi kwamba
Hujatengeneza, maana hiyo brand ilikuwepo tayari, unaelewa? Yaani umechukua kitu ambacho kilikuwepo tayari afu unasema umetengeneza.
B2K.
sasa tayari mimi kuna watu wananijua na wananipa show kulingana na
Wewe kuna mtu anakujua wewe kuliko Mario, wa distance between our bodies. Kati ya wewe na Mario anajulikana zaidi.
yeah, anafahamika lakini mbele. Inawezekana mimi kuna baadhi ya sehemu mimi nafahamika kuliko yeye.
Anyway, I give up. Niambie.
True that, true that. Karibu tena.
Asante, nashukuru sana.
Okay, baada ya kufanya vizuri sana nyanda zino za juu huko na nini, ni nini kipi ambacho umekuja nacho tukiachana na kusini?
Yeah. Nimeamua kufanya kazi mpya ambao nimeifanya na naona imepokelewa vizuri, lakini pia naamini pia kila anayeiona ataipenda kwa sababu nimefanya kazi nzuri na naisupport pia, kwa sababu lengo la kufanya kazi, unafanya kazi ifike sehemu. Kwa hiyo nimefanya kazi nzuri, naamini kila mtu ataipenda.
Unaposema umefanya kazi nzuri, ni kipimo kipi ambacho unakitumia kuhesabia hiyo?
Kwa sababu nimeiweka YouTube pa 1 week tayari, kwa mimi haijawahi kutokea, ina 57K na sijafanya promo yoyote.
Ai.
Kwa hiyo ina maana nikiendelea kufanya promo zaidi itaenda vizuri zaidi.
Ina maana unawezekana pia ukawa na subscribers wengi sana kama hujafanyia promo, umeweka YouTube na watu wameweza kuiview. So technically subscribers wako watakuwa ni wengi zaidi hata ile views ambazo unazo, right?
Yeah, na Mwenyezi Mungu anajali, na subscriber wengi sana bro.
Right.
So hii ndo hatua yetu ya kutoka kujiita upcoming artist kuwa level nyingine ama bado?
Leverages.
Mimi naweza nikisema ni tayari kwa sababu ukishaona, kwa sababu mimi naona hatua nilianza nyuma, nilikuwa nafanya show za 200,000, lakini sasa hivi bila 700,000 au milioni sifanyi show. Ina maana tayari nimeshakuwa mkubwa, na mimi huwezi, mimi labda kusini huwezi kunisimamisha na msanii yeyote ambaye unamjua wewe anafanya vizuri. Yaani nikipanda hivi stage unaweza kuona ya hamna tofauti kati ya yule ambaye unamjua wewe anafanya vizuri na mimi. Kwa hiyo tayari nishatengeneza empire fulani kusini ambayo tayari watu wananisupport, na ndio maana kuja huku inakuwa ni rahisi zaidi.
Nice.
Magoma yanalia mtaani, yanasapotika safi ya.
I like that.
Kwa kabla sijakupigia niandae milioni 1 mwanangu. Da.
Subiri ujipange sana boy. He's doing good, man.
Kwa
B2K is killing it. Sasa hapo inabidi tuanze kuongea naye kwa sababu kama anazifanya hizo show za huko, tutakuwa na viduchu vingi sana.
sana. Maana kwa weekend anafanya show labda kwa Ijumaa, Jumamosi, afu Jumapili pia anafanya.
Kama ameshatengeza hela nyingi sana. Usi anafanya.
Na pale katikati katikati pia kuna
Alafu za 700,000 bei ya mwisho ya chini.
ya chini. Yaani ndio mikono ya huruma, ni kwa sababu kisemo chako ni kipi yani, unaelewa eh?
Unaonaje? Inabidi atuweke vizuri kwa sababu sisi tulifanya interview ile ya kwanza. Ngoma ikavipi?
Inabidi aturudishie fadhila, si ndio? Maana kwenye zile viewership sisi tunahesabika pia.
Tunahesabika tunaipush hapa.
Yeah, kweli.
Kwenye zile K zile, Tibwa ni K10, mimi ni K10.
Alafu hata hii hapa yenyewe tunataka kuipush sasa hivi. Hata hii si mpya, tunataka tuipush hii.
Tunaipush pia hapa sasa hivi.
Sema hiyo hali ya gaga zinaruhusu tukiwa ndani ya studio time hapa, yani communication all the way.
Kwa nini si hata
Mimi natamani kujua baada ya kufanya vizuri kwa level hiyo na kufikia level hizo za kuweza kulipwa pesa hiyo, ni nini ambacho unakitazamia sasa hivi katika maisha zaidi?
Nachokitizamia kwanza ni kuhakikisha kazi zangu naendelea kufahamika zaidi, kwa sababu naamini sijafika bado. Ni kuzipambania kazi zangu, ni kufanya kazi nzuri ambazo zinakuwa zina quality nzuri, naamini kwa production nzuri, lakini pia video nzuri, alafu nazifanyia promo kwamba nizidi kujitanua zaidi na zaidi.
Siri kubwa ni nini haswa ya kukufanya wewe uweze kuinuka chap chap na kufanya vizuri nyanda za kusini and all that?
Da, kusini mimi wananisupport sana bro. Yaani da, wananisupport sana. Yaani tu nikisema labda nataka kwenda kushoot video inagharimu kiasi fulani, sina hela. Nikichukua da fulani nikipita mtaani sikosi 500,000. So umeelewa? Kwa ni watu ambao wananisupport sana kuanzia Makambako, Iringa, yaani kusini kiujumla ni watu ambao wananisupport sana hata nikiandaa show.
Nice. Oh yeah. Design ya big size kwake Jay Melody ambaye design kama inasemekana pia ni mwandishi, ametia kitu ndani ya hii ngoma. Easy.
That's a good one.
Mwana ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Mwambie.
Mwambie.
Yeah.
Na safari hii umefanya studio gani? Production na video pia.
Nimefanya audio, nimefanya kwa Maximizer, lakini pia audio nimefanya kwa mwanangu anaitwa Chris Daddy. Yeah.
Kwa nini tunafanya ngoma huku? Kwa nini hatuzifanyi kule kaskazini ambapo tunapata power na mileage ya kutosha?
Na mileage kubwa.
Kwa sababu kwanza mi kwa level niliyofika natakiwa kuwa nafanya muziki ambao unakuwa hauna comment kwamba kuna baadhi ya siku, kuna kipindi nilikuwa nafanya muziki nikipeleka baadhi ya media wanasema nyimbo haina quality haina nini. So kwa sababu nasapotiwa lazima na mimi pia nionyeshe tofauti. That's why natoka kule na kuja huku.
I like the answer, man.
Yeah.
You're good.
That's good.
All right, inabidi to check it right now. Without wasting time, press play.
Yes.
Arudi nyumbani, mabaya alofanya ishafuta. Big boy, penzi sio kisirani, moyo wake bado ataukuta. Umesahau tulikotoka zamani, dharau na mateso tuliopita ndani, kakutukana hujapika mema, wakati hata pesa sikuacha ndani. Na kama ni maisha magumu, ulivumilia ili tupendane, mibaya mwisho na kulaumu, ulivumilia wewe, na ukisema unipendi lo itauma mwenyewe mwenzio, ili vurugu la mapenzi nalichukia mwenyewe, mimi no mwambie arudi nyumbani, mabaya alofanya ishafuta. Mwambie penzi sio kisirani, moyo wake bado ataukuta. Mwambie arudi nyumbani, mabaya alofanya ishafuta. Mwambie penzi sio kisirani, moyo wake bado ataukuta. Mwambie arudi nyumbani, mabaya alofanya ishafuta.
Naam, mwambie design kama time ishafika, rudi tu nyumbani, au sio?
I love the song.
You love this song. Now you know why he's getting shows na analipo milioni 1 kwa.
Nimependa song. Sasa naona kweli milioni 1 inaenda wapi? Said,
Yeah. Okay, ngoma kali sana pamoja na video pia. Unahisi hii itakupa gap kubwa kiasi gani kuweza kuachia ngoma nyingine?
Siwezi kukaa gap kubwa sana kwa sababu sasa hivi wasanii tumekuwa wengi sana. Kwa hiyo ukikaa kimya watu pia wanakusahau hivyo hivyo, wanaendelea kumfuatilia yule ambaye anakuwa anaenda na time. Kwa hiyo mimi pia nahitaji kwenda na time. Yeah.
Nice, true. Oya, design kama kuna wengine walikuwa hawajui, lakini sasa hivi Vodacom wanagawa tuzo point yenye thamani ya bilioni 1. Unachotakiwa kufanya ni kufanya muamala kupitia nyota 150 nyota 00 reli, muamala aina yote, kama ni kununua vocha, kama ni kutuma pesa au kupokea pesa pia inaweza ikawa ikakusaidia ukapata wewe tuzo point nyingi sana. Au kama unaona ni ngumu, basi wewe pakua tu ile application ya M-Pesa kwenye smartphone yako na uweze kufanya miamala tofauti tofauti ili kujikusanyia tuzo points nyingi sana. Yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari?
I am ready right now.
Wafanyakazi wengi, I mean, si tu, wasanii wengi sana wa mikoani wanakuwa wengi wanakimbilia pia Dar. Unakuta wengine wanaogopa kuja Dar. Wewe wakati unafanya hivyo ilikuwa ni kipi rahisi? Ulikuwa unawaza kuja huko au ulikuwa unawaza kwanza umalize kule kule?
Kwanza nilikuwa nataka kutengeneza empire. Kwa sababu sasa hivi, yani sasa hivi nasema kwanza naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hakuna msanii ambaye anatoka Dar anakuja kusini kufanya show asinipigie simu kwamba anahitaji kufanya event, naomba support. So ni kitu ambacho nilikuwa nakitaka kwamba natengeneza empire ya kusini, then watu wa kule kwanza kabla hata mimi kuja kujipa promo huku watoke kule waje huku waseme
Nice.
Kwa hiyo tutarajie lini sasa wewe kuja kupiga show lako huku na kuwapigia wasanii wa Dar kwa ajili ya support?
wajivunie.
Waoneshe.
Yeah, mimi nafikiri Mwenyezi Mungu atajalia. Siwezi kusema lini, lakini ndio maana niko hapa naipambania kazi na ninachoomba tu wa Tanzania kwa sababu wanaona wanisupport, waendelee kunisupport zaidi na zaidi kwa sababu naamini ninachokifanya kwanza nakipenda. Yeah, that's why nafanya mabadiliko.
Swali la kizushi.
Yeah.
Kila mkoa ukienda ukiperform on stage, kila mkoa unakuwa na tabia yake, jinsi wanavyoshangilia, wanavyopokea mziki na ile vibe ya pale stage.
Yeah.
Huko kusini kukoje mzee?
Yeah. Da, kusini kuna amsha sana sister. Yaani kusini kuna amsha sana kwa sababu ukitaka kuamini kwa kuna amsha, mimi huwa na post, sijawahi kufanya show afu nisipost. Huwa na post Instagram. Unaweza kaingia tu Instagram ukaandika B2K Mnyama ukaona pale. Yaani kila show huwa na post.
Ya, hamna kitu ishawahi kutokea on stage labda ukarushiwa viatu. Hayo hata kina Mariah Carey wanarushiwa viatu.
Ah, kipindi naanza. Kipindi naanza kwa sababu mimi kipindi naanza mimi nilikuwa nafanya biashara nyanya bro, nilikuwa napanga nyanya zile nauza.
Oh, okay.
Sio umenielewa? Kwa hiyo kuna kejeli, mtu anakuambia da, msanii gani unapanga nyanya rafiki yangu. Lakini mimi nakuwa na mawazo yangu kwamba kwa sababu leo napata 1000, nikikaa mwezi nitakuwa na shilingi 30,000. Sio umenielewa? Kwa hiyo nitakuwa nimepata kitu ambacho kinaweza mimi nifanye kitu fulani. Kwa hiyo nilikuwa na sawa, maneno ukisikia yanakuuma bro for sure.
Yeah.
Yanakuuma lakini unatupilia mbali, unafanya harakati zako. Mwisho wa siku leo hii mwenyewe nikitua tu sokoni kila mtu naomba selfie, naomba selfie.
True that. True that.
Oh.
It all starts small, wanakuambia wenyewe dream bigger and start small, you'll get there.
Yay.
Right now inabidi tudondoke na short break, tukirudi mjengoni nikupe tena habari njema kuhusiana na swala la. Now we're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Then kama hii ni time ya kudondoka na CHEMBA na topic yetu mezani kwa siku leo ni very simple.
Tuwe wa kweli, kipi bora?
Kipi bora, mapenzi ama pesa?
Mapenzi, pesa?
Money Or love?
Money or love?
You know?
Mhm. Eh, hapo ndo penyewe.
Kipi bora, bro?
Hela bro.
Hela.
Yeah.
Brothers gone for the money.
Da.
Shimi, why do I have a feeling you're also going for the money though? Why do I have that feeling? And unajua I have that feeling.
Yeah.
Wewe vipi?
Money.
Pesa eh?
Bana.
Bwana, be honest.
Hela kweli.
Be honest bwana.
Hela.
Hela.
Eh.
Unajua kuna mtu anaweza kuwa anakupa hela lakini anakutwanga mangumi kila siku yani.
If you put it that way lakini.
Eh.
Ila what yani
Kuna mwana anaweza kuwa anakupa hela lakini ana mademu kama sita wengine pia anawapa hela.
hamna shida, lakini as long as mi share yangu iko pale pale. Eh, kama nikipiga wewe unaniambia, "Oh, subiri." Ah, ah, no, no, no. Ingia sasa hivi hivi.
Eh.
Faster. Yeah. Wewe.
Ah, me true love bro. Me eti bro. Girl. Me true love. Yaani kama nilivyokuambia mwanzo. Sasa mama nikwambia mwanzo, sisi ni kati ya wale watu ambao tuna mapenzi.
Sawa.
Hizi hela mimi nitatafuta mwenyewe. Eh, lakini kwenye swala la true love libaki lile lile true love mjue.
Anaangalia show nini?
Angalii yuko kazini hata hivyo.
Marafiki zake wanaangalia show. Kwani kazini hamnaga TV?
Angalii, yani ni true love. Hamna pale kwa true love.
Hapo anakaa kwanza kashaona topic kuanzia kwenye promo, akasema huyu ni namo, yani nitafuatilia.
Sikiza basi nikwambie, lakini kwa nini mbona kwenye swala la pesa
Kama una point yoyote, kama una point yoyote wewe niambie.
sijakukataa? Sijamkataa nini? Yaani mimi swala la true love linakuwa ni gumu kwako. Kwa nini? Okay, swala la pesa, wewe si pesa. Mimi true love. Tumemaliza hapo.
Bado, bado.
Oya, kwa kumalizia tu naambia nini mashabiki kwa sababu tayari washakuelewa na kukupokea kwa mikono yao yote miwili.
Yeah, kwanza niseme asante uongozi mzima wa East Africa na wafanyakazi wote kwa sababu wamekuwa wakinisupport toka hatua yangu inaanza mpaka sasa hivi.
Eh.
Kwa hiyo nawashukuru kwanza, lakini pia niseme asante mashabiki ambao kila siku wanaendelea kurequest kazi zangu sehemu tofauti tofauti na kunisupport. Asante wote ambao wanaandaa event wanakuja kunisupport. Lakini pia niseme ukitaka kunifuatilia zaidi au kunipata napatikana Instagram @B2K Mnyama, lakini pia unaweza kaenda YouTube pia ukaandika B2K, ukaona pale nyimbo zangu zinakuja nyingi, ukaandika B2K mwambie, alafu usisahau kusubscribe na kutana na notification kwa sababu unapata kazi.
Kweli. Nadhani niseme hivyo hivyo B2K mwambie kwa sababu anaweza kaandika B2K wakaja kina Omarion.
Yeah.
Oya, design kama sisi tunafanyia uwepesi tu wewe kujua kwamba kama umeamua kubaki kule kule sawa, shauri yako. Ila sisi tumeamua kubaki mule mule kwa mpango mzima wa kuhakikisha kwamba tunakusanya tuzo point yenye thamani ya bilioni 1. Kama ulikuwa hujui, basi fanya muamala kupitia Vodacom au M-Pesa application ili iwe rahisi wewe kuweza kukusanya tuzo point zako nyingi. Ni nyota 150 nyota 00 reli, au sio? Yes, unachangamkia hii hapa ili kuweza kupata mampunga mengi sana kwa kupitia tuzo point zako za kutosha, au sio? Yajayo yanafurahisha. Je, uko tayari?
Ilikuwa ni Crazy Tuesday, kesho inakuwa ni Hyper Wednesday. They call me Vanilla Diamond on Instagram.
Wananiita TY360 on Instagram.
Mpaka kesho, we love you.
Chochote kinaweza kutokea. Mapenzi ya kweli pia.
Pesa.